Eneo ambalo wananchi wanalitumia na eneo ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya hifadhi. Kwa hivyo kilichotokea kule Loliondo ningependa kurudia. Nafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa juzi bungeni na jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelezo juu ya kile ambacho kilitokea juzi alasiri kule Loliondo. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda tuambie vizuri Watanzania. Kilichotokea Loliondo ni kwamba serikali inaweka alama za mpaka kati ya eneo la hifadhi na eneo ambalo wananchi ndugu zetu wa Masai wanalitumia. Na zoezi hili halijafanyika Loliondo peke yake, limefanyika maeneo mengine. Kaulizeni watu kule Igombe na kwenye zoezi kama hili limefanyika na maeneo mengine mengi ambako tunaweka mipaka ya kutenganisha maeneo ya hifadhi na maeneo ya wananchi. Lakini ndio hivyo, bahati mbaya kule Loliondo watu wamekwenda kuwashinikiza wananchi waende wakafanye maandamano, kwenda kuwafata watu ambao wanafanya zoezi wakiwa mbali kutoka eneo ambalo wakazi wa Loliondo wanaishi. Na matokeo yake ni haya ambayo wote mmejulishwa kwamba wale wananchi waliokuwa wamehamasishwa wakaenda kuwavamia maafisa na wataalamu na mafundi waliokuwa wanaweka zile alama, wakamjeruhi askari mmoja na tumempoteza askari mmoja kwa sababu alichomwa na mshale kichwani. Kwa hivyo ni bahati mbaya sana hilo limetokea, lakini serikali inataka kusisitiza kwamba kinachofanyika Loliondo, hakuna askari aliyekwenda kumfukuza mwananchi wa Loliondo aondoke kwenye eneo lake. Lile eneo lina kilomita za mraba 4000. Serikali kwa makubaliano na wananchi tulitenga eneo la kilomita za mraba 2500 litumiwe na wananchi na kilomita 1500 libaki kwa ajili ya hifadhi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wataalamu hao walienda kuweka alama tu kwenye lile eneo kuonesha kwamba hapa ndipo mwanzo inapoanzia hifadhi na huku ni kwa wananchi. Lakini watu wakahamasishwa, wamejazwa maneno, wakaenda kufanya hizo vurugu ambazo zimejitokeza. Tunawasihi sana wananchi wa Loliondo, tuheshimu taratibu. Kama mna jambo, viongozi wapo, milango ya serikali ipo, semeni maneno yenu, yatasikilizwa na mtapatiwa majawabu. Lakini kwenda kuwaingilia maafisa ambao wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, si sawa. Na jambo hili linafuatiliwa na wote wanaofanya uchochezi huu watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na waombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tusishiriki kwenye uchochezi wa namna hii, kwa sababu Loliondo hakuna uvamizi wa wananchi, wa askari waliokwenda kuwavamia wananchi. Hakuna hicho kitu, na tusichanganye. Kuna swala la Loliondo, kuna swala la Ngorongoro kule Kreta. Kule Ngorongoro approach tumeitumia ni hii hii, tumewaambia wananchi kwamba hapa tunahitaji kupahifadhi. Mazungumzo tunaendelea kuzungumza nao wale wananchi. Tumeandaa eneo kule Msomera, kule Handeni Tanga, tunajenga nyumba kule. Wale ambao wako tayari kuondoka kwenye lile eneo ili kupisha shughuli za uhifadhi wanaondoka. Mpaka sasa tuna maombi.